Bwana, karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze habari za kimichezo ambazo zimekuwa zikitukutanisha mimi na wewe. Hii ni Bwigane TV, ukitufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Bwigane TV utatupata mubashara kwa uzuri kabisa. Nipo na Captain Haido, shabiki wa klabu ya soka ya Young Africans. Captain, asalamu alaykum.
Yeah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza naomba nikusahihishe. Mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga Afrika. Haya, tuendelee sasa ndugu mwandishi.
Bwana ni mwanachama wa klabu ya soka ya Young Africans, Captain huyo hapo. Bwana Captain, leo mna mchezo dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba kwenye uwanja ambao watu wengi wanasema kwamba ni uwanja mgumu sana kwa timu kupata matokeo. Matarajio yako, matumaini ni yapi kuelekea mchezo huu?
Ni kweli Kaitaba ni uwanja mgumu. Tukifuatia historia ya nyuma, michezo yote ambayo tunacheza Kaitaba kwa kweli Kagera wanatoa game tough sana. Nafikiri sikumbuki mara ya mwisho tumeshinda Kaitaba zaidi ya goli 2, sikumbuki ni lini. Lakini tukiendaga Kaitaba tukipata matokeo sana sana inakuwa goli 1, draw ya bila bila na nini, lakini sikumbuki. Ni uwanja mgumu kwa kweli, ni uwanja mgumu ya.
Mara ya mwisho mmetembelea Kaitaba, mlitoka suluhu kwa maana ya sare ya bila kufungana. Leo mnarudi tena pale. Labda kuna tahadhari yoyote ninyi kama wanachama mmeichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yenu inaibuka na ushindi hii leo?
Tukifuata historia ni kweli mara ya mwisho tumedraw pale pacha, wanasema suluhu. Na tukalalamikiwa pale, sio walifunga goli likakataliwa na nini. Katika mpira hivi vitu vipo. Umeona bwana, lakini nachopenda kukuambia ndugu yangu ni kwamba Yanga hii sasa sio Yanga zile ambazo mara ya mwisho tulikuwa tunapata goli moja, mara tunapata draw. Leo tutawaonyesha watu kwamba sisi ni wakubwa. Leo Kagera ameonea huruma sana kuanzia goli 2. Yes.
Huruma tena.
Hiyo ndo tumemwonea huruma sana Kagera kwa sababu unajua ule uwanja umetengenezwa na TFF kipindi hicho yuko Malinzi, Jamali Malinzi. Sasa kule ni nyumbani kwake Jamali Malinzi, na Kagera ni timu yake ya nyumbani, na sisi Jamali Malinzi ni mwana Yanga mwenzetu, mwanachama. Basi leo angalau tunaweza tukapiga 2 3, sio nyingi sana, ili kumfurahisha kidogo ndugu yetu Jamali Malinzi.
Sawa, mechi iliyopita Kagera Sugar walipoteza bao 1-0 wakiwa pale pale nyumbani dhidi ya Singida Black Stars. Wanaingia kama wamejeruhiwa. Huoni kwamba hiyo inaweza kawa ni changamoto pia kwa upande wenu kucheza na timu ambayo imetoka kupoteza alama nyumbani?
Hiyo sasa ndo nzuri zaidi, kwa sababu kama umepoteza wataingia sasa kujihami, sio kucheza mpira, wataingia kujihami kwamba tusipoteze tena. Afadhali wakifanya hivyo kidogo wanaweza kupunguza magoli, lakini wakija wakiingia kufunguka ili mradi tushindane na Yanga, dhahma itawakuta leo ndugu yangu, dhahma kubwa itawakuta ya. Yeah.
Sawa, mmetoka kimataifa, mmeshinda kwa jumla mabao 10-0 dhidi ya Vital'o ya Burundi. Watu wengi wanasema kwamba kwa level ya Vital'o na Yanga wanasema ni kama maji na mafuta, kwa maana hata kile kipigo ambacho mmeifunga Vital'o wanasema kwamba mngekutana na timu imara kidogo tofauti na Vital'o huenda msingepata ushindi ule. Kauli kama hii unaipokeaje?
Sio kweli bwana, unajua Watanzania wanaongea sana. Especially timu yote ikicheza na Yanga ikifungwa wanasema ile timu mbovu. Tulikuwa kwenye shirikisho mwaka jana ile sijui mwaka juzi tulifika mpaka finali. Tumeambiwa sana bwana, mmecheza na timu za shirikisho, timu mbovu, sijui kombe la Ruza. Tumekuja kwenye Champions League mwaka jana msimu uliopita. Ilikuwa tuende mpaka nusu finali, lakini kutokana na mauzauza ya South Africa kule mwenyewe umeona. Sasa sisi kila mtu atakayemfunga anaambiwa mbovu. Sasa hao wanaosema wao wenyewe kwamba wao wazuri wakija wanakula 5. Yes, huyo Simba anasema tunafunga vibonde na yeye basi kibonde na ni mbovu kwa sababu tushampiga 5.
Sasa si ameanza kupunguza idadi ya magoli, anasema mmeishia moja tu tena kwa shida, anasema.
Anashangilia tumemfunga moja. Basi asubiri Oktoba 19 tutampiga tena 5. Kama hiyo moja anaona kama tumemnyima, basi tutampa 5 tena Oktoba. Haina shida, mwambie tu asubiri.
Sawa bwana, msimamo ulivyo hivi sasa, mnyama anaongoza akiwa na alama zake 6 na magoli 7, hajaruhusu goli hata moja. Watu wameanza kusema kwamba Diarra tayari ameshapata mpinzani kwa maana ya goalkeeper Musa Kamara, wanamuita Spider wenyewe. Wanasema tayari Diarra ameshapata mpinzani kwenye kuwania Golden Boot, kuwania Golden Gloves.
Mimi nafikiri kama unakumbuka tangu siku ya kwanza tunahojiana hapa baada ya dabi, Katika wachezaji ambao nilikuwa nimewakubali kwa Simba, nilikutajia, nilikwambia yule kipa wao wamepata kipa mzuri na kama kweli ataendelea vile ataleta ushindani kidogo, lakini siwezi kumpima kwa hizi mechi mbili walizocheza. Wamecheza na Tabora, wakacheza na Fountain Gate. Yaani ni timu ambazo kwanza, kwa mfano Tabora wamecheza na Tabora wakawafunga goli tatu 3-0.
3-0.
Tabora kuna baadhi ya wachezaji wake ma professional, ma pro walikuwa hawajapata vibali. Umeona eh? Kwa mfano kama nani Makambo, Yakuba. Alafu hii kitu hii tena inarudia tena ni tangu na last time ilikuwa hivyo hivyo kwa Azam. Wakawafunga Tabora si goli 7.
4 ilikuwa.
No, Chamazi.
Waliingia wachezaji 8, walipofungwa 4 wakabaki
Ewa, umeona eh? Sasa sijui hao Tabora wana matatizo gani au si vitu vinapangwa. Alafu kwa nini inatokea kwa Simba tu yani? Mechi yao kwanza kuna wachezaji wa Tabora kwa mfano Makambo, Yakuba walikuwa hawana vibali. Mechi ya pili nayo na nani hawa? Na Fountain Gate kuna wachezaji nao pia hawana vibali. Sasa sijui lakini hatuwezi kuwapima Simba kwa hizo mechi mbili. Wakutane kidogo na watu ambao wamekamilika ndo tumuone yule kipa kama kweli ataendeleza zile clean sheet zake, na kama manake ukiangalia hizi game zote Simba kama kule nyuma kuanzia backline kuja huko alikuwa hana kazi yote. Nashangaa hata ile game wanampa mchezaji bora sijui nani Chameloni sijui nani alikuwa mchezaji bora.
Alikuwa Jean Charles hapo.
Ano kuna game moja alikuwa ya kwanza ile.
Shema.
Shemaloni unampa mchezaji bora beki yule hakuna hata wale mashambulizi mbele hakuna. Ukiangalia sasa kufunga ndio unapewa mchezaji bora kwa sababu ya kufunga.
Alifunga goli moja.
Basi ikiwa hivyo basi Yanga kila siku atakuwa mchezaji bora wao tu. Kila game atakayocheza nayo. Mtu anatakiwa amefanya majukumu yake vizuri ndio anapewa mchezaji bora. Kule watu ma forward line hata shot on target ukizihesabu hazifiki hata tatu. Wewe unampaje beki mchezaji bora kwa sababu kapiga kichwa kafunga? Hapana, bado bwana, huyo kipa sawa ni mzuri, lakini kwa mechi hizi mbili mimi siwezi kutoa comment yoyote. Nasubiri kwanza at least ndio mechi tano hivi nione kacheza na watu kidogo wale tough, labda Prison hivi, labda kama jana umeona JKT, ni watu ambao kidogo wako strong. Sasa hawa watu wengine wako nusu nusu bwana, wachezaji wengine hawapo wanajisifia nini? Bado bwana.
Sawa, JKT Tanzania sare ya bila kufungana dhidi ya Azam FC inatoa tafsiri gani? Kwa sababu Azam FC miongoni mwa malengo alionayo msimu huu ni kutoa ubingwa wa NBC na wameanza kwa sare ya bila kufungana. Inatoa taswira kwamba ligi ya msimu huu itakuwaje?
Ya ndio uone kwamba ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu na wanasema ligi ni marathon. JKT hata sisi Yanga mwaka jana tulikwenda pale japo na uwanja mbovu na nini walitusumbua. Sumbua sana, wako vizuri, wana wachezaji wenye uzoefu, wana vijana, kuna kina Ndemla wako pale. Ndio jana nashangaa tu kwa nini kocha yule hakuanza kumwanzisha Boko na Lianga na yule Ilanfya. Wale watu tunawajua shughuli zao, wakiwa katika forward line mabeki mkae vizuri kidogo. Sasa si kwa nini aliyoweka nje mpaka dakika zile za kuanzia dakika 80 na 80 ndio wanawaingiza wale watu. Umeona JKT wako vizuri. Azam sijui shida yao iko wapi. Kwa sababu wamepata matokeo mabovu Champions League. Tuitegemea jana ndio ingekuja kuzinduka, waanze sasa kulisaka taji mwakani warudi tena kwenye Champions League, lakini sasa wameanza na kudrop pointi 2. So hata kama akishinda mechi zote na kule mwingine naye anayeongoza akashinda zote, yeye bado anakuwa tofauti ya pointi 2. Na hizi game ndogo ndogo hizi ndo zinamwangusha sana Azam. Hizi game ndogo ndogo. Hizi game Azam anatakiwa upige ili ukikutana na wale ambao mna title contender wenzio wale, ukimpiga yule kidogo unakaa sehemu nzuri. Lakini wewe hizi ndogo unapigwa. Ukikutana na wale wakubwa wenzako wanakupiga. Kombe atalisikia tu kwenye redio siku zote.
Siku zote.
Siku zote.
Sawa, lakini baada ya mechi ya jana comments nyingi za watu zimekuwa ni kuhusiana na pitch ya Meja Jenerali Isamuhyo. Watu wengi wameusifu sana ule uwanja. Wewe kwa upande wako Captain, hili haujaliona?
Bwana, ile kwanza game ya last season ile ya Yanga na JKT mimi nilikuwepo. Katika yani katika viwanja vilikuwa vina pitch mbaya mbaya ni ile. Then ni kiwanja kilikuwa yani tulisimama. Yani mimi unavyoniona nilisimama dakika 90 kuiangalia Yanga. Yani ile VIP yake walikuwa wamewekwa watu maalum, lakini sisi wengine wote tulisimama. Lakini jana kwa kweli nawapa pongezi sana JKT, uongozi wao. Na sasa hivi nasikia na CEO wao ni Jenerali Said Kazumari, nampa big up sana. Bonge la uwanja ndugu yangu, pitch yani hadi raha. Unaangalia mpira yani unatembea yani hadi raha.
Kama
Umejitahidi sana. Mimi nasema kabisa kama kuna yale si meneja bora mwezi huu naomba apewe yule.
uanze naye.
Waanze na yule, yani no doubt hakuna cha kusema, waanze na yule wa JKT. Bonge la uwanja, bonge la pitch. Sijui mvua zikija kama zitaharibu. Sijui miundombinu ya mvua amejipangaje, lakini bonge la pitch ndugu yangu.
Yes.
Sawa. Tugeukie sasa kwa upande wako, Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Ni unatarajia labda hii leo Gamondi ataanzaje kwa mechi ambazo tayari ameshacheza, wachezaji wake umewaona, unatarajia au unatamani leo hii aingie labda na mfumo gani na wachezaji gani?
Sasa tatizo la Gamondi bwana hatabiriki. Na sio Gamondi, ni kwamba ile Yanga yenyewe. Yaani huna mtu wa kusema aanze huyu huyu abaki au abaki huyu huyu aanze. Mimi nafikiri yote atakayeanza. Huku nyuma sinajua, nyuma huku mpaka kwenye namba 6 najua.
Ila kule mbele
Kule mbele ndio kwenye shida. Huku atakuwa Diarra. Nimesikia kama yao na majeruhi, kama atakuwa safi, kama hayuko safi atacheza Shomari.
Shomari Kibwana,
Shomari Kibwana kushoto kama kawaida. Leo ataanza yule mzee. Mzee wa miguu yake kama mbuni yule.
Boka,
Boka. Ataanza Boka pale katikati kama kawaida. Sisi wote tunajua pale.
Jobu na Baka,
Jobu na Baka. 6 Ustadh Khalid Aucho. Sasa kwenda kule mbele ndo kwenye shida. Kwa kweli.
yeyote
Yaani kule sijui yote atakayempanga atafanya. Na leo Baleke yupo leo jue. Sasa sijui sasa hebu angalia pale utataka aanze Baleke au aanze Dube. Lakini kwa sababu Dube alishaingia kwenye mfumo na kishaanza kufunga, kwa mimi angeanza kwanza Dube ili aendelee na ile kasi yake. Umeona yani bwana hata yani kikosi cha Yanga kipangiki bwana. Mtu hata anaushwa jezi kule mbele anacheza tu. Yes. Nakwambia kipangiki.
yeyote.
Yoyote yule kule kama ni Muda, Azizi au Pacome au Maxi, Chama. Sasa unapangaje kikosi hapo? Yani tutaongopa. Hakuna, mimi nasema kwa sisi mashabiki wa nani, wapenzi nani, wanachama wa Yanga au mshabiki wa Yanga, hakuna anaweza akapanga kikosi leo afa akipatia. Yes, hakuna. Labda hiyo itakuwa kama bahati nasibu. Tena watu wa beti ungekuwa naweka, hebu tutajieni kikosi cha leo cha Yanga. Wangeweka pale. Hakuna bwana, Yanga ni nzuri sana. Una uchagui wewe, unasema tu wewe anza wewe, anza wewe, unamwangalia mtu ambayo kisaikolojia yuko vizuri basi ndo anaanza wewe.
Mara unamwona Musonda anacheza beki ya kulia.
Mara Musonda beki ya kulia, mara nani yule nani Nkane naye. Kama kule South Nkane kwa chezeshwa beki ya kulia. Sasa kikosi cha Yanga kipangiki brother. Akipangiki, tuna bonge la timu mwaka huu.
Sawa, mpaka kufikia hapa ligi ambapo imefikia, wengi wamecheza mechi mbili, Yanga pamoja na Coastal Union ndo bado hawajacheza mechi yote. Kitu gani ambacho kimekuvutia ama kitu gani ambacho umevutiwa nacho mpaka hivi sasa kwenye ligi?
Nimevutiwa kwa sababu kwanza sasa hivi tumepata viwanja vingi, ule wigo wa viwanja. Nimeona KMC pale, nimeona akicheza kiwanja kizuri, pitch nzuri. Nimeona jana JKT pitch, tena ile JKT ni pitch ya majani halisia kama ya taifa, sio glass za carpet, sio nini na nini. Hapana. Kwa hiyo kilichovutiwa ndio hicho. Yaani ni viwanja, tumepata wigo mpana sawa viwanja. Kwamba hata kwa mfano Dodoma ameambiwa kwamba asicheze kule kwake, anaweza akaja hata JKT akaamua kuja kucheza huko. Mbweni pale, akasema bwana mimi nachagua pale kwa sababu kuna bonge la pichi. Kwa viwanja vimenivutia kwa kweli, waliojitahidi, wamejitahidi sana managers wale kuweka viwanja vyao katika hali nzuri.
Na watu ambao wamekuwa wakilalamikiwa sana waamuzi, kwa upande wa waamuzi ndani hizi mechi mbili ambazo zimeshachezwa, umewaonaje performance zao?
Ndani ya mechi mbili hizi bado sijapata malalamiko ya waamuzi. Naona tunakwenda vizuri. Ingawa kuna jokes watu wanasema, nimesikia tena ni msemaji mkubwa wa klabu kubwa anaandika kwamba katika mechi mbili hizi zilizopita mmeona hakuna ile makosa ya kibinadamu, lakini sasa wanakuja hao wengine, sasa tutaanza kusikia makosa ya kibinadamu sasa hivi. Sasa mambo kama hayo kutakiwa aseme msemaji kama yule, kwa sababu unachonganisha wapenzi, mashabiki na marefali. Kweli ikatokea hivyo kwa sababu ni binadamu, aliyokamilika ni Mungu tu. Kwa hiyo ikitokea kweli hivyo kuna kosa limetokea na hatuna VAR, unaita uchonganishi mkubwa, atasema fulani alisema bwana alishajua. Lakini hayo hayo makosa ya kibinadamu ndo na yeye alimfavor hayo. Last game na Yanga kama marefali wangechezesha haki, alikuwa anakufa tena 4-1.
Kwenye ngao.
Ya kwenye ngao. Lakini hao marefali ambao walifanya makosa ya kibinadamu ndio akamfanya apige goli 1-0. Lakini ingekuwa makosa ya kibinadamu hakuna, angekula 4-1. Nakwambia exact.
Si wanasema nao wangepata magoli.
Wao goli lao moja tu. Nakwambia angefungwa 4-1 tu. Wao hamna chochote. Ni ile penalty tu ambao wanasema penalty, lakini na sisi kule ilitokea penalty, limetokea magoli mengine mawili. Refa akakataa, offside za mchongo za kina Pacome. Yaani ovyo, yaani kama makosa ya kibinadamu yasingekuwepo angekufa 4-1 clear kabisa.
Ilikuwa clear.
Kabisa, wala haina longolongo.